Habari gani mpenzi mtazamaji wa Temeke TV, nikukaribishe katika habari na matukio. Utakuwa nami Priska Kikoti. Karibu. Halmashauri ya Manispaa Temeke imefanya kikao chake cha baraza la madiwani kilichofanyika katika ukumbi wa Nyundo sambamba na ugeni kutoka kwa waheshimiwa madiwani halmashauri ya Mbeya waliokuja kujifunza na kuona namna ya ukusanyaji mapato katika manispaa ya Temeke. Aidha, mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva aliwaomba madiwani kuendelea kusimamia mapato na kutoa wito kwa watendaji kuhakikisha wanakaa vikao kwa mujibu wa katiba.
Niendelee kuwaomba waheshimiwa madiwani tuendelee kusimamia mapato, tuendelee kusimamia matumizi, lakini bila kusahau kuhakikisha kwamba tunakaa vikao vyetu vya kikatiba. Vikao, ndugu zangu, ndio suluhisho la mambo yote. Bila vikao hatuwezi kufanya lolote. Tufanye vikao vya mtaa, tufanye vikao vya kata, tufanye vikao vya tarafa, hatimaye kama nyie mnavyokaa. Kwa hiyo niombe watendaji, hakikisheni kwamba WDC zinakaa kwa mujibu wa katiba na ratiba ya vikao inavyotakiwa. Vile vile msimamie kule chini kuhakikisha kwamba watendaji wale wa mitaa vikao vyao, mikutano yao ya mitaa inafanyika.
Hali kadhalika alitoa ratiba kuhusiana na ujio wa Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Temeke unaotarajiwa kupokelewa mwezi Julai mwaka 2019.
Hiyo naomba waheshimiwa madiwani watangazie rasmi. Tumeletewa ratiba tarehe 19 mwezi wa 7 tutapokea ugeni wa Mwenge wa Uhuru. Tunapokea kimkoa kutoka Unguja. Tunapokea pale airport. Kwa hiyo niombeni tarehe 19 waheshimiwa madiwani tuwepo pale kupokea mwenge huo, kwa sababu upo uwezekano tukawa sisi wa kwanza kukimbiza, wale watakaokimbiza siku hiyo tarehe 19. Kwa hiyo niombe kwamba tuwepo, lakini si hilo tu, niombe tushiriki kikamilifu kwenye kukimbiza, tushiriki kikamilifu kwenye mkesha, lakini iko miradi ambayo itapitia mwenge, na hii nimeongea jana, nimewaambia watendaji, value for money ipatikane. Tuhakikishe mradi tunaopitia value for money ipo, sio kubabaisha. Najua vyote viwepo. Tunataka tukimbize mwenge sayansi zaidi.
Pia kupitia baraza hilo, wafanyakazi bora kutoka manispaa Temeke walikabidhiwa vyeti vyao na mkurugenzi wa manispaa Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi. Naye mwenyekiti kutoka halmashauri ya Mbeya Mheshimiwa Mwalingo Kisemba akiwa ameambatana na madiwani walipongeza manispaa Temeke kwa namna inavyosimamia mapato yake.
Ambalo tumekuja kujifunza ni namna mnavyokusanya mapato. Sisi tunakusanya bilioni 3.3, ndio makusanyo yetu kwa mwaka, hasa kwa mwaka huu unaoisha. Yaani hapa mlivyosema nyie 32 zingekuwa kwetu sijui tungekuwa wapi. Kwa hiyo katika hilo tuwapongeze sana, na sisi tunachoathirika ni kwamba hatuna vyanzo vingi. Vyanzo vyetu ni mazao ambayo ushuru tunachukua kidogo sana. Nyewe wenzetu mnaweza kuwa na viwanda na mambo mengi kama ulivyosema, lakini tumekuja kujifunza kwa sababu sasa Tanzania ni ya viwanda, na sisi tuone tunaweza kuanzishaje viwanda vingi, ikiwezekana badala ya kuwauzia viazi tuwauzie crisps za viazi. Pia Mheshimiwa Mstahiki Meya, tushukuru sana kwamba mmetupokea, lakini na nyinyi tuwaalike rasmi Mbeya.
Mi kwa jina naitwa Raheli Inga Mpalaza, ni diwani wa viti maalum kutoka Mbeya DC. Tumekuja kuwatembelea wenzetu halmashauri ya Temeke. Katika bahati nzuri tulivyofika, tumeingia kwenye baraza, wametukaribisha vizuri kwa ukarimu mzuri tu kama wenzao. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichojifunza, wenzetu katika yale asilimia zile za mapato, wenzetu wamefikisha asilimia 85, yaani imebakia 15 kukamilisha. Na nimejifunza kitu kizuri sana, ili katika umoja wao wa kukusanya mapato wanaenda pamoja. Watumishi wao waliofanya kazi vizuri wamepongezwa, kuanzia mkuu wa idara hadi watumishi hao wengine. Kwa kweli nimejifunza vitu vizuri sana kupitia halmashauri hii ya Temeke.
Nimeona ushirikiano wa wenzetu hapo wanavyofanya vizuri, jinsi wanavyokusanya mapato na jinsi wanavyoishi Waheshimiwa diwani na watumishi wao wataalamu. Kwa hiyo imependeza jinsi wanavyoanza kukusanya mapato, inaonekana wanafanya kwa ushirikiano kati ya madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi na wataalamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo nimependeza sana, na tumesikia akisema mkuu wa wilaya kwamba wamenunua na magari ambayo inaonekana ni vitendea kazi kusudi wanapoenda kukusanya mapato wasipate shida. Shauri tu waendelee hivyo hivyo, kwa sababu nimeshaona wanafanya vizuri na ukarimu wao wamefanya vizuri. Wengine wakija wawafanye hivyo hivyo.
Mara baada ya baraza la madiwani kumalizika, wageni hao walipata nafasi ya kuzunguka na kujionea baadhi ya ofisi ikiwemo na ofisi ya mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva pamoja na kujionea uwanja wa Taifa. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Ili kuendelea kupata vipindi na taarifa zetu, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii. Katika Facebook tunapatikana kwa Temeke Manispaa, YouTube channel yetu andika TMC TV, lakini pia bila kusahau katika tovuti andika www.temekemc.go.tz. Kwa heri.